Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yaani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.
Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ametuagiza kuhakikisha majengo yote yanakamilika kwa wakati. Na si tu kukamilika, maana hapa nikija naangalia ubora. Ubora upo, thamani halisi ya fedha tuliyoiweka ipo. Kwa hiyo unaona, nimeona mlivyofanya vizuri katika tarafa ya Kwimba kule. Tumekwenda shule ya sekondari Saza, tumekwenda shule ya sekondari Maweni, vizuri kabisa, na kiali halisi kwa spidi mnayokwenda nayo hata kabla ya tarehe 5 Disemba mtakuwa mmemaliza yale majengo. Hapa kidogo mpo mmerudi nyuma kidogo na mmetoa sababu za msingi, lakini kitu kimoja ambacho kimenipa moyo ni jinsi ambavyo mmekubali kufanya kazi usiku na mchana. Ndio maana hapa site unaona imewekwa mpaka taa kwamba mnakesha kumaliza. Kwa hiyo na mimi ninawaomba muhakikishe kwamba mnaongeza usimamizi mara mbili zaidi kuhakikisha haya majengo yanaisha kwa wakati. Kikubwa msisahau na mimi natokea mkoa wa Songwe. Kwa hiyo ninataka mkoa wa Songwe uwe wa kwanza kitaifa kwa umaliziaji wa majengo yawe bora na ya kisasa. Maanake ni mimi mwenyewe kama natokea hapa hapa, maanake mtakuwa mnaniangusha. Mimi niwaambie pamoja mmefanya kazi nzuri, mimi natokea Tunduma. Tunduma tumepaua na tuko kwenye finishing majengo yote yote tuliokabidhiwa yote. Kesho mtasoma kwenye taarifa ya RCC yote. Sasa hivi tuko kwenye finishing na deadline yetu ni mwisho tarehe 30, tarehe 30 Novemba tuwe tumemaliza kabisa. Na mimi niliwaambia mimi natokea hapo, kwa hiyo mkiniaibisha hapo nitaanza na nyinyi wenyewe.
Ya kama 6 ambazo tayari tumeshafunga taa ambazo zote kwa ajili ya kutuwezesha kuweza kufanya kazi usiku na mchana ili kuweza kufidia pale ile gepo ambalo kwamba tuliweza kucheleweshewa nondo. Kwa hiyo tunaamini bado kasi itakuwa vizuri.
Nondo mlikuwa mnachukua.
Kwa hizi hapa ambazo ziko kwenye level ya kupandisha kuta, ndio ambazo zipo hivi ni kama shule zaidi ya 20 ambazo wote wanapandisha kuta, lakini nyingi zipo kwenye ambao ndo wamepata nondo, tuseme wamepata jana, kwa sababu usambazaji umefanyika kwa siku ya jana.
Zile nyingine tumeona wako finish.
Hawa nondo
Ambazo ziko ngapi wanaojenga katika level kama hii?
katika level ya
Nondo yani ndio hizo 20
hapana, kwa sababu shule jumla yote madarasa yako nani, shule zote zipo 15 kwa shule za nani primary na sekondari ziko 10, 11.
sekondari.
Kwa hiyo kwa primary ambazo zile shule shikizi tuseme kwa 90% zipo kwenye kutengeneza ili jamvi la chini. Lakini shule za sekondari ambazo zinapandisha kuta katika hizo 11 ni kama 7.
7 4 ndio zile tumeona
Ndio, zipo, ndio. Kizi mkuu ni kwamba kwa kuangalia mpaka hadi tarehe 10 ambako ndo ile work plan ambayo tumeiweka tarehe 10 mwezi wa 12 zote shikizi zio zimepauliwa.
ndio zimeshapauliwa.
Ndio.
Tutasimamia, tuna ratiba tumejipanga, kila baadhi ya wakuu wa sehemu wamepangiwa maeneo maalum, na lengo ni tarehe 12 Disemba tu tumeshamaliza kote. Hata kule ambako nilikwambia asubuhi Ileje ndo wa mwisho kabisa, lakini na kwenyewe tumeweka timu ya kila siku ili na wenyewe tarehe 12 tu tumeshavuka nao salama.